Mtazama Ramovic Ambokile, kuna kitu kinazidi kuongezeka kadri inavyozidi kwenda, namna utofauti wa mechi ya Mazembe na hii.
Kwanza Young Africans ni ile ile ambayo fomu yake ilikuwa imeshuka. Kidogo inaanza kuja kwa sababu Young Africans ina wachezaji wenye class ambao ni bora, lakini fomu yao ilikuwa imeanza kudrop kidogo, imeanza. Lakini ambacho nimekiona mabadiliko kwa kocha Ramovic ni kufanya rotation ya wachezaji, lakini sio kwamba Young Africans ya Gamondi ile ambayo inachukua ubingwa sio hii, ndio ukweli wenyewe. Yanga ya Gamondi ile inayochukua ubingwa bado sio hii. Ambacho nimeona mabadiliko makubwa kwa kocha Ramovic ni kumfanya kila mchezaji aonekane muhimu ndani ya Young Africans, kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Licha ya kuwa ni kocha mgeni, lakini kwa namna ambavyo kama angekuwa ni kocha mwingine angeangalia okay, sawa, Gamondi aliacha mkeka upi na angetembelea ule ule. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo anavyofanya kocha Ramovic, mabadiliko makubwa nayoyaona mimi ni yeye kufanya mabadiliko, kumpa kila mchezaji nafasi. Leo Faridi Musa amecheza, si ndio? Leo amemwamini Kibwana. Lakini kipindi cha Gamondi ukiangalia kikosi chake ambacho likikuta chini ya Nabi kilikuwa kwenye piki kubwa, akaendelea nacho kile kile, kauka ni kuvae. Mwisho wa siku ilikuwa inaonekana wazi kwamba akitoka mtu fulani anayekuja kuingia hakupi kitu. Kwa nini? Cha kwanza hana match fitness. Kwa hiki anachokifanya Ramovic, mimi nampongeza kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana kwamba kila mchezaji anampa game time, amuone ana nini. Ni sifa ya kocha.
Ambokile, ulishawahi kusema Sid hana mbinu. Pengine kile ulichokisema bado kinaendelea kuonekana kwamba mwalimu Sid mbinu hana.
Kuna wakati kocha unaweza kuwa una mbinu, lakini je, unakwenda kuimpose kwa mchezaji fomu yake ikoje? Si ndio? Ubora wake wa mapambano ukoje? Si ndio? Bado ukiangalia Young Africans kwenye mapambano ya 100% bado hako bora kama Yanga ile. Maana yake nini? Kuna kazi ya kufanyika. Ukitazama wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kauka ni kuvae chini ya kocha Miguel Gamondi Master, ambao wametumika kwa kipindi kirefu zaidi. Maana yake nini? Kuna haja ya management ya Young Africans kwenda kuongeza damu ambazo za class ya juu na quality ya juu, ili kazi ambayo alifanya Max msimu uliopita kama ni 90% ije 45 nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa maana kwamba wasionekane kuchoka. Lakini mpaka dakika hii bado sijaona mbinu yoyote ya kocha Ramovic.
Ambokile, mwalimu kwenye mechi yake ya kwanza tu alilalamika kwamba wachezaji wa Yanga hawako fit.
Yeah.
Kwa jinsi ulivyotazama mchezo wa leo na kuna ujio wa mwalimu mpya wa fitness kwenye benchi la Yanga, unadhani walau kuna kitu kimeongezeka kwa wachezaji wa Yanga?
Hakuna kitu ambacho kimeongezeka. Yanga bado ni ile ile ambayo inacheza kwa kufurukuta. Yaani kwamba fitness imeongezeka, hapana. Sitaki kuwa mnafiki. Kuna wakati mwingine unaona kabisa Young Africans inakabia macho. Si umeona magoli ya leo? Si ndio? Licha kuwa mistake ilikuwa ni kwa director ambaye ni Komeni, si ndio? Lakini ukiangalia mpaka opponent anapata mpira anakwenda kupiga. Tazama goli la kwanza. Weakness ya defenders, maana yake nini? Bado anakaba kwa hisia. Licha kuwa golikipa alikuwa anapaswa kuongea wakati Young Africans wamepokonywa mpira, yeye ilibidi azungumze. Na ndio maana nikamwambia awali kwamba golikipa wa Young Africans alikuwa ni mkimya zaidi kama analoga. Sawa, alikuwa ongei wakati Yanga ikinyang'anywa mpira. Yeye anatakiwa ongee. Sawa, Baka angalia mtu fulani, si ndio? Jobu mwangalie mtu fulani kwa sababu wewe timu inashambuliwa. Kama timu inashambuliwa, mashambulizi yanavyokuja wewe unayaona. Sifa ya golikipa lazima akumbushe. Golikipa sifa zake anakumbusha, anakataza, anaelekeza wakati timu kama inashambuliwa. Je, mmeona kwa Komeni? Tazama magoli ambayo Young Africans wamefungwa ni ya kizembe kabisa. Kwa nini kipa aongei wakati Young Africans imenyang'anywa mpira? Atoi maelekezo.
Miongoni mwa hapo tulimuona Leonel Ateba akifunga bao naye kuna picha zikasambaa kwamba naye pia alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alienda kuombewa. Prince Dube naye baada ya kufunga zile ya TP Mazembe naye pia picha zilisambaa sana. Leo hii amepiga hat-trick. Kuna vitu tunaweza tukaamini Ambokile kuhusiana na hawa maseka wawili, Leonel Ateba pamoja na Prince Dube?
Kwa issue ya kuombewa,
Of course kwa kile ambacho nyakati ambazo alikuwa anazipitia.
kwanza naamini kila mtu anaamini Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Yaani sitaki kuamini kwamba leo kwa sababu ameombewa, yani pengine no, yani issue ya kuombea ni kawaida. Kwanza mimi nawapongeza hawa wachezaji kwa kukimbilia kwa Mungu. Sawa? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi.
Unawapongeza?
Ambao wanakwenda kuloga, mmeona waganga ambao wameonyesha mimi nimeenda kwa mganga fulani.
Of course.
Hakuna, maana yake Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya mtu kama Dube kuombewa, Jigi amini nani, Leonel Ateba kuombewa, mimi nawapongeza.
Leonel.
Si ndio? Kwa sababu mambo ya Mungu si yako wazi au unasemaje? Lakini umeona kuna mchezaji yote kaenda kwa mganga akasema bana mganga huyu manyanga yake ni haya, ndio maana nimescore. Hapana, mimi nawapongeza wachezaji hawa kuona kwamba yes, kuna njia mbadala ya kwenda sehemu fulani. Wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Sio dhambi. Yes.
Kabla ya mechi ya leo ulikuwa na interview yako moja kusema kwamba Leonel Ateba ni Dube 10. Kwa nini uliamua kuongea vile wakati mechi ya leo ilikuwa bado haijachezwa? Ibrahim Ambokile.
Yeah, ukiangalia hata kitakwimu mpaka dakika hii, Leonel Ateba na Dube na magoli mengi.
Of course ni Ateba.
Sasa unawezaje kubisha?
Leta swali lingine, unawezaje kubisha? Mpira ni takwimu. Kuna wakati utakampima mchezaji kwa fomu aliyokuwa nayo, si ndio? Yaani kuna muda mchezaji anaweza asifunge magoli, si ndio? Lakini fomu yake iko bora. Msimu uliopita, si ndio? Maxi alikuwa na fomu bora sana, alimzidi Aziz Ki magoli, lakini ndiye ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa, ndiye ambaye alipiga kazi kweli kweli ndani ya Young Africans msimu uliopita. Na hata hao mastaa wa Yanga mnaowaona msimu huu ni kwa sababu kazi kubwa sana ambayo Max alipiga msimu uliopita, na msimu huu Max kama kuna kitu kimepungua cha upambanaji kwa 100%, yule ni binadamu. Hawa wengine walikuwa wanamtegea Max. Amini ninachoambia. Unajua kwenye hizi timu kama hujacheza mpira sawa, kuna wakati kuna mtu ambaye kiungo punda, yani anatumwa maelekezo, nenda nenda nenda. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Max. Tazama msimu huu fomu yake kushuka kidogo, wengi wameonekana wanategea. Msimu uliopita mipira yote ya kupokonya kwa 80% alikuwa anaipokonya Maxi. Nitajie sasa anaipokonya nani?
Tofauti gani umeuona leo hii? Ameanza Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya. Mara kadhaa kunaonekana anaanza Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Pengine kuna tofauti gani leo katika eneo la kati?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu ukiwa na Dr. Khalid Aucho, kwanza ni director wa midfield ya chini ambaye anafanya maelekezo kwamba timu namna gani ambavyo inatakiwa kucheza. Akianza Mudathiri pamoja na Duke Abuya, Young Africans inapoteza nafasi sana. Amini inapoteza mipira sana. Sawa, lakini pia Yanga inakosa utulivu. Uhuji kuona Young Africans ikianza na midfielder Duke Abuya na Mudathiri, Yanga wakadominate game ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Ni wachezaji ambao wanapilika pilika sana, hawana utulivu kuifanya timu iweze kuchukua mpira. Kwenye game, kwenye mpira kuna vitu viwili. Kuna kuwin game, kuna kuwin match na kuwin game. Wakianza hawa wawili, huo ndio ukweli na sio hao peke yake. Wewe ukitaka timu yako isidominate game, alafu inacheza na watu ambao wanaishambulia, anza na viungo wazao wote, utafeli. Au anze na viungo wa kigeni ambao hawana sifa ya dokta kama Khalid Aucho ambaye ana uwezo mzuri wa kulinda back four, si ndio? Lakini pia ana uwezo mzuri wa kuifanya timu iweze kushambulia. Huyo ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kutafuta namba 6 nyingine pale. Young Africans ukimtoa Dr. Khalid Aucho, hamna namba 6 pale.
Bwana, shukrani sana. Yeye mtazama Ramovic Ambokile. Kuna kitu kinazidi kuongezeka kadri inavyozidi kwenda, namna utofauti wa mechi ya Mazembe na hii.
Kwanza Young Africans ni ile ile ambayo fomu yake ilikuwa imeshuka. Kidogo inaanza kuja kwa sababu Young Africans ina wachezaji wenye class ambao ni bora, lakini fomu yao ilikuwa imeanza kudrop kidogo, imeanza. Lakini ambacho nimekiona mabadiliko kwa kocha Ramovic ni kufanya rotation ya wachezaji, lakini sio kwamba Young Africans ya Gamondi ile ambayo inachukua ubingwa sio hii, ndio ukweli wenyewe. Yanga ya Gamondi ile inayochukua ubingwa bado sio hii. Ambacho nimeona mabadiliko makubwa kwa kocha Ramovic ni kumfanya kila mchezaji aonekane muhimu ndani ya Young Africans, kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Licha ya kuwa ni kocha mgeni, lakini kwa namna ambavyo kama angekuwa ni kocha mwingine angeangalia okay sawa, Gamondi aliacha mkeka upi na angetembelea ule ule. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo anavyofanya kocha Ramovic, mabadiliko makubwa nayoyaona mimi ni yeye kufanya mabadiliko, kumpa kila mchezaji nafasi. Leo Faridi Musa amecheza, si ndio? Leo amemwamini Kibwana. Lakini kipindi cha Gamondi ukiangalia kikosi chake ambacho likikuta chini ya Nabi kilikuwa kwenye piki kubwa, akaendelea nacho kile kile, kauka ni kuvae. Mwisho wa siku ilikuwa inaonekana wazi kwamba akitoka mtu fulani anayekuja kuingia hakupi kitu. Kwa nini? Cha kwanza hana match fitness. Kwa hiki anachokifanya Ramovic, mimi nampongeza kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana kwamba kila mchezaji anampa game time, amuone ana nini. Ni sifa ya kocha.
Ambokile, ulishawahi kusema Sid hana mbinu. Pengine kile ulichokisema bado kinaendelea kuonekana kwamba mwalimu Sid mbinu hana.
Kuna wakati kocha unaweza